Kuna wakati katika maisha nilijiuliza swali, hivi ninachokitafuta tayari nimeshakipata au la? Mwisho wa siku nikaje kujua kuwa ili niweze kujibu hilo swali lazima niendelee kuishi na kuzingatia haya mambo matatu. Jambo la kwanza ni kuwa maisha ya mwanadamu yamefungamanishwa na Mungu ambaye alimuumba mwanadamu. Kwa maana ya kwamba kama ninaamini kuwa niliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, maana yake Mungu ndiye anayo maelekezo sahihi ya mimi ninatakiwa kuwa vipi, mimi natakiwa kupita wapi, mimi natakiwa kufanya nini duniani. Kwa hiyo ni muhimu sana kwangu mimi kuwa na ushirika sahihi, kuwa na uhusiano sahihi na Mungu ambaye ameniumba. Maana yake kama nyumba ilivyojengwa, yule aliyeijenga ndiye anayejua matumizi, kama nimejenga hii nyumba kwa ajili ya matumizi haya, na ndiye anayejua wakati gani aifanyie maintenance gani. Kwa maana ya kwamba katika maisha ya mwanadamu Mungu ndiye anayejua mimi niliwekwa duniani kwa kazi gani, na ndiye anayejua wakati gani anipitishe wapi, nikutane na nini, nikutane na nani, nifanye nini. Maana ya kwamba hivyo vyote vitanisaidia mimi kuweza kuliishi kusudi. Kwa hiyo ili niweze kujua kwa kile ambacho nakitafuta ili nikipate, lazima niwe na ushirika sahihi na Mungu, niwe na mahusiano sahihi na Mungu. Yeye sasa ndiye ayaongoze maisha yangu na kuziongoza hatua zangu. Hapo nitakuwa naishi maisha yenye utimilifu, kwa sababu sitajitumia vibaya na wala sitatumika vibaya katika dunia hii. Lakini jambo la pili ambalo nilipata kulijua ni kwamba Mungu ameweka uwezo na karama ndani yangu. Manake ule uwezo na karama vinanisaidia mimi mwanadamu nikivitumia vyema, nikivitumia sawasawa, kuweza kuwa na maisha yenye maana hapa duniani. Kama wewe una kipaji kiko ndani yako, una talanta ndani yako, una uwezo fulani ndani yako, hivyo ni vitu muhimu ambavyo Mungu ameviweka ili vikusaidie wewe kuwa na maisha yenye maana hapa duniani. Kumbuka kuwa dunia ni mahali ambapo kama vile tunashindana. Kwa hiyo uwezo wako unapoutumia, maana yake unatafuta kuwa juu. Unapotumia uwezo wako kwa nguvu zako zote, unatafuta kuwa juu. Ndio maana mahali pengine yule mwandishi wa Mithali akasema, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake, huyo mtu ndiye atakayeketishwa na wakuu, atakayeketishwa na watu wenye vyeo. Kumbe bidii inaweza ikakutoa mtu kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Uwezo wako wa kuwajibika katika shughuli zako za kila siku, namna unavyojituma kwenye kile kitu ulichokipata kama kazi, unavyojituma kukifanya, hicho kinatumika kama daraja la kukupeleka wewe kule katika ukuu ambao Mungu ameukusudia. Kwa hiyo si vizuri sana kuibeza kazi yako ambayo umeipata kwa wakati huo unaifanya, ifanye kwa nguvu zako zote, kwa sababu hiyo ni daraja. Kwa sababu huwezi ukajua ni nani ambaye atakuja kukutoa hapo, kwa sababu ni Mungu amekupeleka wakati huo uweko hapo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwekeza bidii, ni muhimu sana kuwekeza bidii kwenye kila unachokifanya, hakikisha unawekeza bidii. Lakini kumbuka nimesema utumie uwezo wako na zile karama ambazo Mungu amekupatia. The moment ambapo utakuwa unavilaza vile vipawa, unazilaza zile karama, unaona wewe duniani mahali ambapo umekuja kula bata, hutaki kuteseka, kuwajibika, ndio wakati ambapo unajirudisha nyuma wewe mwenyewe na kudidimiza maisha yako yasifikie utimilifu ambao Mungu ameukusudia. Lakini jambo la tatu ambalo nilijua kuwa ili niweze kujua kile ninachokitafuta duniani ni lazima niwe na taarifa na maarifa mengi, kwa sababu hayo maarifa na taarifa zitanisaidia mimi kuwa na hekima zaidi ya namna gani niweze kuishi hapa duniani na namna gani niweze kusababisha matokeo huko ukubwa hapa duniani. Ni wajibu wangu mimi kujua kuwa taarifa nilizonazo ni kama kamba ambayo yamefungwa ng'ombe. Kwa hiyo ng'ombe au mbuzi atakula kwa urefu wa kamba yake. Kiwango cha taarifa mtu alichonacho ndicho kiwango kinachoamua maisha yake yaweje. Wakati mwingine unaweza ukajiona upo kwenye kifungo, upo kwenye utumwa, ni kwa sababu kuna taarifa fulani umezikosa. Kwa hiyo ni muhimu sana ili uweze kujua unachokitafuta kama utakipata au la, endelea kuwekeza nguvu katika kuyatafuta maarifa na taarifa sahihi. Kama ni kusoma vitabu, basi soma vitabu kwa bidii, kwa sababu kutokea hapo sasa utampata mtu yule ambaye ni sahihi na ambaye ni wewe kamili. Kwa sababu kitu kimoja cha muhimu kukijua ni kwamba kusudi la maisha ni maisha yenye kusudi. Na wakati mwingine wahenga wakasema kikulacho kinguoni mwako. Vinavyoturudisha nyuma sana ni vile vitu ambavyo tumevikaribisha kwenye maisha yetu. Na wakati mwingine Mungu alitukusudia sisi tuwe sisi ili tuweze kuvitokeza vitu, lakini mazingira yametuamlia sasa, kwa sababu tuliapa nguvu ya kutawala fikra zetu, ya kutawala akili zetu, ya kutawala Yakatudidimiza sisi sasa tusiuone ule uwezo ambao uko ndani yetu. Ni muhimu sana kupata taarifa na maarifa sahihi. Hivyo vitu vitatu vitakuwezesha kujua kama unachokitafuta umekipata au la. Lakini kumbuka kuwa katika safari ya kujitafuta haina mwisho, ni mpaka utakapoingia kaburini, kwa sababu wewe umekuja duniani kusababisha matokeo. Hata kama ukitokea ukajipata, unahitaji kuendelea kusababisha matokeo kwa mtu mmoja na mtu mwingine na mtu mwingine zaidi na zaidi, kwa sababu wewe unapokuwa juu unakuwa kama taa ambavyo inawaka ili isababishe nuru. Kwa hiyo lazima uhakikishe kuwa unapokuwa icon, wewe unatazamwa na wengi. Kwa hiyo wakati huo tena sio wa kubweteka, unakuwa kama kiongozi, kioo cha kutazamwa na watu, ili watu kutokea kwako wapate hamasa. Hebu jaribu kuona kwamba kuna mtu mmoja ambaye ulikuwa unamhitaji katika familia yako, miongoni mwa ndugu zako, akuinspire wewe uweze kusoma na kufikia hatua uliopo saizi, au ulimhitaji mtu fulani kwenye maisha awepo kama kioo chako, umtazame huyo. Sasa alikupa nguvu na hamasa ya kujua kumbe vitu vinawezekana. Sasa unapokuwa juu, wewe unatumika kama kioo, watu wengine wakikutazama wewe wana reflect maisha yao na kuona kumbe wanahitajika kupambana zaidi. Kwa hiyo kumbe hata wewe hauna muda wa kubweteka, kwa sababu unahitajika kusababisha matokeo kwenye maisha ya watu wengine. Mimi ni Majaliwa Padi, kiongozi wa karne. Asante kwa kunisikiliza.